Unapozungumzia maendeleo na ukuaji wa Bongo Flava nchini Tanzania, kuna baadhi ya majina ambayo uzurule uwezavyo, nenda magharibi, njoo kusini, ama nenda wapi, huwezi kuyaskip. Ni ngumu kabisa kuyabeza, kuyakimbia ama kuyachukulia poa majina haya. Ni kwa nini ni vigumu kuyachukulia poa majina haya? Kwa sababu aina ya watu hao ambao wamekuwa na hiyo nguvu, lakini pia aina ya majina ya watu hao ambao wamekuwa ni habari ya mjini, ni watu ambao huwezi kuwaondoa kirahisi katika tasnia ya sasa. Sasa tunajua kabisa ukimtaja Alikiba unamgusa Mange moja kwa moja moyo wake. Ukimtaja Harmonize pia ni miongoni mwa watu ambao Mange anawasapoti na anaamini kwenye vipaji vyao na huwa anawasifia kwenye kuandika, isipokuwa tu kuna baadhi ya tabia ambazo huwa hazipendelei yeye, anasema ni tabia za kishamba. Lakini tukija kwa Diamond Platnumz, ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa na uhasimu mkubwa sana na mwanadada Mange Kimambi. Yaani Mange ni ngumu sana kuappreciate kitu ambacho Diamond Platnumz anakifanya, ingawa sometimes huwa anampa maua yake. Amekuwa akimsifia sana namna ambavyo anafanya promotion ya nyimbo zake, amekuwa akimsifia sana namna ambavyo amecommercialize muziki wake, kwamba anageuza sasa muziki wake kwa kiasi kikubwa sana kuwa biashara ambayo inamtengenezea pesa. Lakini recently Diamond Platnumz amejaribu kuzungumza kwamba anatamani kuachia album moja kali ya Bongo Flava baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tunajua katika kila mwaka kuna mwezi ambao ndugu zetu Waislamu huwa wanautenga kwa ajili ya ibada, wanafunga na kusali wakimwomba Mwenyezi Mungu kuondolea baadhi ya malaana na mashida mbalimbali ambayo wanayapitia, lakini ni sehemu mojawapo ya nguzo kubwa ya imani ya dini hiyo kufanya fasting ya mwezi mzima wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sasa katika kitu ambacho alikizingatia kwamba ni album ya Bongo Flava anayoitarajia kuiachia hivi karibuni, na ni aina ya muziki ambao uliwafanya watu wampende Diamond Platnumz. So anataka kuwarudisha watu kwenye ile kamwambie ya zamani, anataka kuwarudisha watu kwenye Mbagala, kwenye Ukimuona na ngoma kibao ambazo alishawahi kuzifanya nyuma ambazo zilikuwa ni pure Bongo Flava. So ni dhahiri kwamba anakuja kuchota kile kijiji ambacho kwa namna moja ama nyingine, for a time being, kwa muda kidogo alikipoteza, ni kama anataka kukirudisha kwa kasi sana. Sasa baada ya posti hiyo ya Diamond Platnumz tukaona Harmonize na yeye ameachia kipande cha video ambacho kwanza analishwa na aina ya mwanamke ambaye hajajulikana ni nani mpaka leo hii. Labda yawezekana ndo huyo Furaha. Analishwa na anafurahia kila hicho anachokula. Lakini si hivyo tu, baadaye aliandika pia kwamba hakuna mtu yoyote kwenye huu ulimwengu anaweza kumwambia chochote juu ya kile ambacho yeye anakifanya. Lakini pia akaendelea Harmonize kwamba ametoka alikotoka mpaka kwenda pale alipo na kulishwa, ili mradi tu kufuata aina ya ile huduma ambayo amepewa pale. Na huduma yenyewe kubwa ambayo amekuwa akizungumzia ni hiyo ya kulishwa. Sasa yeye kama msanii, yeye kama kioo cha jamii, Bwana Makonde ameonyesha dhahiri kwamba anafurahishwa na kile ambacho kwa namna moja ama nyingine watu wengi wanakikosa kwa kweli, kwa sababu mapenzi ya siku hizi bwana kulishana, watu wako busy na pilika pilika. Na akaandika kwamba I know everybody told you this bad boy, he just wanna do. Yes, I wanna do marry you and make you my wife Furaha. Kwamba anajua watu wengi wanasema Harmonize ni kama huyu mwanamke anataka tu kumfanya, na akasema ndio, nataka kukufanya kuwa mke na kuoa na kuendelea kuwa mke wangu wa maisha yote, Furaha. Sasa hii kwa nini imekuja kumuibua Mange Kimambi? Imekuja kumuibua kwa sababu anahisi, ama asilimia kubwa pia baadhi ya mashabiki wa Konde Gang wanahisi kwamba Diamond Platnumz anataka awe one and only, lakini pia achukue kila attention iliyopo katika mitandao ya kijamii. Kwa sababu wewe fikiria, kuna msanii wako ana album ambaye ni Zuchu. Album anaendelea kuifanyia promotion katika mitandao ya kijamii. Mbosso Khan ameachia track ambayo ni wimbo mpya pia vile vile. D-Voice ana wimbo ambao ameuachia, huku Lavalava pia ana wimbo ambao anauachia, na yeye anakuja kutangaza ujio wa album wakati kipindi ambacho Harmonize alishaanza kuonyesha chokochoko za Furaha, Mara anatamani binti anaitwa Furaha, mara anatamani kupata aina ya mwanamke ambaye anaweza kawa ni wa Kiislamu, afu kampatiza jina zuri kabisa la Furaha. Sasa kuja kumuona Diamond Platnumz anakuja na attention ya album mara remix ambayo anataka kufanya na Rick Ross, watu wanahisi kwamba inaweza kawa ni ile ile ambayo ni attention ya Diamond Platnumz kutaka kuondoka tena ama kutaka kuuchukua ule upepo ambao yupo nao Makonde kwa sasa, ili sasa abaki nao yeye ama ubaki katika utawala wake, which is I don't think kama ni sahihi sana kuhisi hivyo, lakini tunajua lolote litakalolifanya Diamond Platnumz ambalo litakuwa na muundo wa kiki kwa Mange Kimambi hawezi akatoboa, yani hawezi akatoboa hata kidogo. Na ndio maana kwenye issue ya yeye kuachana, kuwa against na Zuchu, alisema kabisa kwamba mbaya zaidi Diamond Platnumz anakuja na kiki ambayo ni ile ile kila mara kila wakati, wanakuwa na kiki moja tu ya mahusiano, huku akisema ameshaishiwa, hawana jipya, wameshindwa kutengeneza attention ya aina nyingine yoyote ile, wanaamua kupita na huu upepo wa kuachana. Ni kitu ambacho for real, ni kitu ambacho kiukweli hakuna mtu awaye yoyote ambaye anaweza akakubaliana moja kwa moja na hawa watu tena kwa kwamba wakitakaposema tumeachana, kwa sababu ni muda mwingi amekuwa kutuapisha Zuchu, nasikia amebeba mpaka mavitu kuondoka nyumbani, lakini mwisho wa siku huwa tunaona wako pamoja. Na ndio maana aina yoyote ya kitu ambacho atakifanya Diamond Platnumz katika kutengeneza attention kwa Mange Kimambi, kumkaa akilini, kugusa mshipa wa Mange Kimambi, afanye kazi kubwa sana, kwa sababu yes, ameamua kutokubaliana na aina yoyote ya drama ambayo kwa namna yoyote ile Diamond Platnumz anaweza kaifanya. Lakini pia kuhusu album, mimi binafsi nampongeza Diamond Platnumz kwa sababu ni kipindi ambacho anakuja na album ya Bongo Flava, na ni kipindi ambacho tunapiga kelele kutengeneza muziki wetu, kurebuild ile Bongo Flava yetu, kuitengeneza Bongo Flava yetu, kurudisha heshima kwenye Bongo Flava yetu. Harmonize amekuwa ni mfano hai sana, amekuwa akifanya albums ambazo zina miondoko halisi kabisa ya Bongo Flava, akifuata nyayo za mfalme King Kiba ambaye kwa kweli yeye hashauliwi wala hafanyiwi jambo lolote lile kirahisi. Na ndio maana ukiangalia official debut album zake zote, studio recorded album zake zote, hukosi I mean, hupati aina nyingine ya genre, aina nyingine ya radha zaidi ya Bongo Flava. Ukiangalia katika album yake ya kwanza, ya pili ni a real Bongo Flava, LK for real, tunafahamu Cinderella, lakini pia tunafahamu The Only One King, tunafahamu EP ya Starter ni Bongo Flava kabisa. Singles atatoa mapiano kidogo, atagusa huku na huku na baadhi ya vijana, lakini ile radha halisi ya Bongo Flava haijawahi kupotea. So shout out to Chibu Dangote, Mange Kimambi, mpunguzie basi dozi kijana wa watu bwana, mpunguzie punguzie ili angalau maisha yaendelee. Uona maoni gani? Tuachie kwenye ulimwengu wa comment hapo chini. Dondosha comment yako hapo, lakini usisahau subscribe na kushare na ndugu jamaa na rafiki.